Mengi yanazungumzwa, lakini hawa watu kwa mujibu wa Jux, nilimuona mahali akizungumzia kwamba alivyomuona tu Priscilla kwa mara ya kwanza aliamini kabisa kwamba yule Priscilla ndio atakuwa mke wake. Kwa mujibu wake anasema alivyokuwa anaongea Priscilla, alivyokuwa anamsubirisha, alivyokuwa zile conversation tu, yeye mwenyewe moyoni ndugu yetu Juma alisema kwamba yes, huyu atakuwa mke wangu na ni jambo jema. Kwa hiyo kwa mujibu wa maneno hayo inawezekana kabisa ujauzito ulisukumia ndoa ile.
Okay.
Na kama ambavyo tunafahamu wanawake wengi wa Kiafrika wanapenda wazae wakiwa ndani ya ndoa. Mwanaume pia wa Kiafrika, kaka zetu wanapenda wapate watoto wakiwa ndani ya ndoa. Hapana shaka. Kwa hiyo ilikuwa jambo jema. Na kwa namna hiyo binafsi sisiti kusema kwamba inawezekana kabisa ujauzito wa Prisi ndio matokeo ya ndoa yao nzuri kabisa, jambo ambalo ni la kheri.
Okay.
Kwani kuna tatizo gani watu wakifunga ndoa wakati wana ujauzito mkubwa? Ila ni mali ya Jux. Na habari zinazosemwa kwamba Priscilla tayari amejifungua si kweli. Priscilla hajajifungua. Ila habari nilizonazo mimi, Priscilla ameenda Canada kwa ndugu zake na amefanyiwa jana baby shower.
Okay.
Moja kati ya mambo ambayo wamenisikitisha, nimeona wanamtunza pesa nyingi, lakini wanamtunza kwenye boksi. Sijui wajua hata tukiangaliaga shughuli za kina DJ Mtasha, naona kabisa kunakuwa na chombo kizuri kabisa, mtu unaweka hela mule, lakini naona watu wa Canada wameniangusha sana bwana, pesa za kutosha.
Wamekuwa wako kama wa Uswahilini.
Sijui labda ndio wamekaa
Tamaduni zao pia.
kwa wazungu, basi na wao wanakuwa wazungu labda ya. Kwa hiyo baby shower ikawa baby shower na baby shower tena. Hongera sana kwao,
Na pesa zikaenda nyingi.
za kutosha.
Kuna baadhi ya watu wakawa wanajiuliza usije ukakuta hizo pesa pia zikatumika kulipia ile milioni 500 ambayo Jux alikopa kwa ajili ya kufanya harusi.
Jux jamani, mimi naamini hajakopa hela bwana, mengine msimsingizie.
Alikubali, lakini kuna interview alifanya akasema ni kweli nilikopa, lakini hakukopa hiyo pesa ambayo watu wanaisema.
Alimwambia nani? Mimi kwa kweli sidhani, kwa sababu ukimwangalia Jux ni mfanyabiashara wa muda mrefu, amekuwa kwenda na kurudi China kila kukicha, ana deals zake, ana muziki wake, anafanya show zake, kwamba na nyumbani hela ipo.
Mimi mwenyewe siaminiani na hilo. Watu mwenyewe nyumbani pesa ipo. Na nyumbani hela ipo.
Sidhani. Lakini ninachokiona ni kwamba wana mahusiano, wameoana, ndoa yao ina baraka. Jux amefungua milango mingine. Nigeria wanampenda, wanamuelewa, siwezi kukuambia. Hakujawahi kutokea star wa Kitanzania akaposti jambo lake ndani ya masaa 6 akapata comments 80,000. Nazungumzia comments, hatujaja kwenye likes, hatujaja kwenye mengine, comments 80,000 within 6 hours.
Sio likes.
Hajawahi kutokea star wa hivyo Tanzania. Kwa hiyo utaona kabisa wazi kwamba Jux amefungua milango, though lazima tumshukuru Diamond Platnumz, kuna mahali alimshika mkono Jux.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo na watu wengine. Kwa hiyo bado tunaona nyota ya Jux inang'aa. Na wanaosema kwamba huenda Priscilla ameingia kwenye ndoa akiwa ana ujauzito, hizi habari si za kweli. Niliwahi kuzungumza miezi nyuma kadhaa, nikawaambia Watanzania kwamba jamani, huyu wifi yetu Priscilla anatarajia, na tangu siku ya kibao kata pale nyumbani kwa Jux tayari alikuwa mjamzito wa Tanzania tena.
Lakini tumbo kubwa.
Ma Instagrammers wakaanza kubisha, jamani, jamani, hizi ni kazi zetu, tuacheni, tukiwapa habari tunamaanisha.
Mungu
Na leo hii ninawaambia hajajifungua Ila inshallah tumuombee Prisi ajifungue kwa salama.
Na sisi ndio jambo tunalitaka. Kama hao mapacha walosemwa wanakuja, basi waje kweli, kwa sababu tunawatamani sana tuwaone.
Wengine wanasema huenda akajifungua mapacha, wengine wanasema huenda akajifungua mtoto mmoja, wengine wanasema atakuwa wa kiume, lakini wacha tusubiri manusura yake Mwenyezi Mungu.
Mwenyewe Mungu anajua.
Tumtakie kila la heri Priscilla na Jux, kwa sababu wakizaliwa watoto sio wa kwao peke yao, sio tena sisi watoto wetu
Na watoto wetu wa Tanzania wote tunamlea kwa pamoja. Kama watakuwa mapacha basi tutawalea kwa pamoja.
kabisa kabisa kabisa, kama ambavyo habari nilizonazo sasa, kaka yetu, ndugu yetu, semaji la Yanga Ally Kamwe.
Nani? Alikam kafanyaje tena? Ana watoto wengine au ukiachana na wale tunawajua?
Jambo hapana, hapana. Ally Kamwe mtu smart sana na mambo anayoyafanya ni smart sana.
Ndio. Ndio.
Kiukweli anafanya hadi sisi wana Yanga kila siku tuifurahie timu yetu akiwa kama semaji letu. Ambiwa Ally Kamwe bwana anaoa.
Ally Kamwe anaoa.
Akaenda kuoa kaskazini huko. Ambiwa kesho Costa zitaamsha hapa kwa mwendo wa daima mbele nyuma mwiko.
Subiri kwanza. Ally Kamwe anaoa?
Ya, mashallah, jambo jema.
Ndio, ila ile ya kwanza ilimshinda, ataweza hii ya pili?
Ya kwanza mimi sijui, mimi nimekuwa mchambuzi au naweza kusema mtangazaji ambaye nimekuwa na wasapoti kaka zangu 100% in one.
Ndio, na ndio inavyotakiwa.
Popote ulipo Ally Kamwe, mimi kama mwana Yanga, mimi kama mfuatiliaji wa mambo ya mastaa, nakwambia nipo na wewe. Yaani kesho Costa yenu mbele, mimi nyuma.
Bene.
Najua anajiuliza tu, hizi habari Umai kazipata wapi? Kamwe, hongera sana, jambo jema.
Upo popote walipo na wewe upo.
Nipo. Niliona kuna wakati kina Dulla Makabila wanaambia Kamwe na wewe uoe. Nani semaji wa Simba naye pia alikuwa anamrushia maneno, anamwambia na wewe sasa uoe sasa. Jamani, muda wake umefika.
Anaenda kuolea wapi?
Mwacheni Kamwe. Au mwingine tutakutana tuzungumze siku nyingine. Mwacheni Kamwe, hawezi kamwe kuwa bachelor, anataka kuwa mke wa mtu.
Anayemuoa ni star ama
Sio star.
sio star?
Mwanamke mwenye nahari zake, shata shata, mchuzi nazi. Tia neno usutwe.
Jamani, Ally Kamwe tuseme hongera ndugu yetu, maana hili jipya tumelipata hapa, maana hatukuwa nalo ila tumelipata. Kwa maana Ally Kamwe siku so nyingi anaenda kuwa mume wa mtu wa halali.
Kesho mida kama hii tayari anaitwa mume. Sikia mume wangu.
We.
Jamani, mimi naomba nizungumze kwa nia njema tu na wifi yetu. Asisahau kwamba na sisi wana Yanga, mashabiki wa Yanga, tunamtegemea Ally Kamwe. Wifi yetu, bi harusi mtarajiwa, mpe time huyu bwana. Ndio.
Tunamtaka muda wote.
Kabisa.
Sawa sawa.
Muda wowote kama ambavyo tunapenda hiwe hivyo kiukweli. Ndio. Ndio.
Sawa sawa. Tumalizie na la Jux alafu tuje kwa Ibra.
Ndio.
Tukimtazama Jux na ndoa yake, watu wengi sana walikuwa hawajaitegemea. Imekuwa na sintofahamu nyingi sana. Watu wamekuwa wakimrelate Jux kupendana sana na Karen Bunjuru, sijui kama nakosea hapo, Buruju, kuliko huyu Prisi.
Simtajie wanawake ambao
Watu wamekuwa sana wakimnaniliu hivyo. Kama nimekosea mtanirekebisha. Yaani watu wamekuwa wakimrelate sana yeye kupendezana na Karen na sio Prisi ambaye ni mkeo wa ndoa. Wewe kwenye mtazamo wako, kama kweli angekuwa anapendezana na Karen angeenda kwa Prisi? Mimi bwana napenda Prisi bwana, acha tu niseme ukweli.
ifike mahali tumheshimu Jux, tuiheshimu ndoa yake.
Okay. Okay.
Yeye ndo alikuwa nao wote wawili karibu, na yeye ndio alijua nani anafaa na amemchagua Prisi. Wacha tu enjoy na Prisi.
Ndio.
Na kama ambavyo napenda kusema vijana wadogo zangu, kaka zetu hawa watakapokuwepo na mimi nipo.
Tupo. Mimi niko popote pale.
Na Watanzania wote tupo nao, yani tupo na nyinyi popote pale.
Yaani mkiumizwa kwenye mahusiano.
Ndio. Ndio, by the way, sisi tupo by the way. Nimepata habari za uhakika kabisa zinazosema kwamba kaka yetu Salam
Okay.
SK Mendes anaandaa makazi maalum ambayo atakuwa anaishi yeye na Diamond.
Huko USA. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu akifanya wepesi
Hiyo haijaingia kichwani, sijaelewa vizuri, yani kwa maana ya kwamba Diamond na Salamu watatoka rasmi Tanzania.
watahamia USA ili kukuza zaidi muziki wa Diamond Platnumz. Yeah, kwa hiyo Diamond atakuwa na makazi mengine USA. Narudia tena, yani ni kwamba kwa sasa hapa tunapoongea Sallam SK Mendes mwenyewe yupo kule, ametumwa na msanii Diamond Platnumz aandae makazi maalum ambapo kwenye makazi hayo Nasibu atakwenda kuishi huko. Inasemekana lengo ni kukuza muziki wake wa Nasibu, na kwa namna though ukikuza muziki wa Nasibu umekuza muziki wa WCB of course, na kwa namna hiyo Nasibu atakuwa na makazi mawili, kwake na USA.
Wanasibu. Okay. Sio kuikuza WCB kwa ujumla.
Sitaki kuulizwa maswali ya Zuchu, sitaki.
Mimi ndo nilikuwa nataka niende huko sasa, kaoa lakini
Mwacheni Zuchu kwanza. Zuchu watu wameanza kuwa kidogo kidogo naye ana boost kidogo.
kanenepa, amekuwa mrembo mcharo. Watu wanasema mimba ina nanili. Sema wambea nyinyi.
Kwa hali yoyote, kwa chochote kile, mwacheni akipate Zuchu, kwa sababu ana deserve kupata mambo mema mazuri siku yoyote ile, kwa sababu kuwa mwanamke ambaye tayari ni mtulivu ni jambo jema sana kwa mwanamke wa Kitanzania, ni sifa nzuri, haijalishi unapitia mangapi.
Kabisa yuko ndani ya ndoa.
Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Haki yake mpe.
Ya wengine wanasema ni mjamzito, wengine wanasema kifuani kumeanza kujaa, mengi yanazungumzwa, lakini mimi nimejitolea kufuatilia maisha ya mastaa kiuzuri kabisa, na nimeapa sitakaa hata siku moja niwasingizie au nidanganye, na ikitokea nimemesa nitarudi hapa nitaambia jamani, I'm sorry, ile habari ilikuwa hivi, sio vile nilivyosema, lakini for this karibu.
Ile ilikuwa uongo. Lakini kwenye
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.